Na Gabon. Mtu ambaye alifanya Harambee Stars akashindwa ni Dr. William Samoei Ruto. Wakati watu walisikia tu Dr. William Samoei Ruto anakuja kwa kiwanja, hata maplayers nguvu yao iliisha. Haya, now na tena kitu ambaye nasema ni hivi, wale masapota wa football huwa tunajua ni kabila gani. Hamwezi kutuambia watu wa milima ni supporters wa football. Supporters wa football wanakuanga Waluhya, Wajaluo na Wakisii, Kenya mzima. Na mulisikia kitu ambayo ilikuwa pale, ilikuwa nini? Ruto must. Tunataka kuambia Baba Raila Amolo Odinga hivi. Baba Raila Amolo Odinga, tunajua sisi ni watu wako. Issue ambayo tuko nayo na wewe ni moja. Toka kwa Zakayo. Toka kwa Zakayo na usiende kwa Gachagua. Now, ukishatoka kwa Zakayo, ili Zakayo aende nyumbani peke yake, hatutakuwa na shida na wewe. Hivyo ndivyo tunahitaji. Maneno ya kutuambia ya kwamba eti unasaidia Zakayo ili nini nini ifanyike. Kaa ukijua hivi, sisi tunakupenda kama baba, lakini ukikwama na huyo jamaa, vile tulikuwa tunasema Ruto must go, hivyo ndivyo itakuwa hadi 2027 kwa ballot. Utaenda kulala naye nyumbani. Nataka kuongelelea maneno ya Salasya tena. Salasya, kitu ambaye nataka kukuambia, we ni kijana mwenzetu, lakini kutukana watu wakubwa si vizuri. Kama uko na issue na Raila Amolo Odinga, ongea na yeye kisiasa, lakini usi include the whole community. Uki include the whole community, hata Raila mwenyewe hata kupiga, ni community wake ndio atakunyorosha. Na tena nataka kusema hivi, jana watu Wajaluo wakupiga Salasya. Mkubwa wa MDD, chairman wa MDD ni Mluhya. Na ukiangalia clip ambaye wale watu wali threat kupiga Salasya walikuwa watu wa MDD, party ya ODM, na mkubwa wao anaitwa Mkoya. Mkoya ni kabila gani? Mkoya ni Mluhya. So Salasya ulinyoroshwa na Waluhya wenyu au kupigwa na Wajaluo? Sababu ungepigwa na Mjaluo sidhani kama ungeamka. Au ungeamka? Au ungeamka? Haki ya Mungu ungeamka. Wale watu wamekula samaki na ugali, au ungeamka? So ulipigwa na Mluhya wenyu, na msituletee ya kwamba ati Wajaluo wanapiga Waluhya. Wajaluo na Waluhya ni kitu kimoja, hatupiganangi. Lakini ukileta ujinga utaoneshwa tu njia, si kupigwa, kuoneshwa njia, kuoneshwa tu njia. Lakini nikimalizia, Bwana Spika, naambia Wakenya hivi, inafaa Wakenya tuamke, tuache hizi maneno ya kina Ruto, kina Raila. Sisi kama vijana, Bunge la Mwananchi, tumeamka na tunajaribu kusupport vijana wenzetu. It is our time kama vijana kusimama kwa hizi vyeo kutoka kwa MCA hadi kwa president. Sababu gani? Tukiacha wazee wazidi kutunyanyasa, hakuna kitu ambaye tutafanya na hii nchi itazidi kudidimia. Ni muda wangu ndio iko kidogo, ningefafanua zaidi vile tungesaidia hii nchi, na hii nchi itasaidiwa na vijana kama sisi, si wazee kama Raila, si wazee kama Ruto, si wazee kama Gachagua, Si wazee kama Kalonzo, si wazee kama Atwoli. Asante.